Furaha yako ni ipi baada ya kusikia ujenzi wa Masjidi Nasim, mafundi tayari wako site wakiwa wanaanza kupima kwa ajili ya kujenga?
Wallahi, kwa upande wangu ilikuwa kama ndoto, maana toka nimehamia huku, kwanza nilihamia miaka kama miwili iliyopita, lakini cha kwanza kuuliza, je, kuna msikiti? Je, watoto madrasa wanasoma wapi? Nilikoonyeshwa kulikuwa ni mbali. Wallahi, hii neema ilivyokuja nilipokea kwa mikono miwili, na wallahi nilisali kumshukuru Allah kwamba tunashukuru kwa hili.
Napenda kwanza kutanguliza shukrani zangu kwa wote waliochangia katika jambo letu hili. Hili ni jambo jema, jambo la heri. Malipo yake sio hapa tu, mtayapata mpaka kesho mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah anavyosema, aljazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa ni wema, na chochote unachokitanguliza utakikuta mbele zake. Kwa hiyo shima alaikum, niwahimize ndugu zangu, sio kwenye tofali peke yake, mwenye mchanga, mwenye kokoto, bado mahitajio ni mengi, angalau Allah apate kuabudiwa kwenye nyumba yake hii tukufu.
Nawashukuru wale wote waliochangia matofali na watakaochangia baadaye. Ndugu zangu Waislamu, msikiti huu hauna mapungufu ya matofali tu, hauna mchanga, hauna simenti na fedha za kuwalipa mafundi. Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn adama, pindi atakapofariki mwanadamu, unqata amaluhu, ukatika matendo yake yote, ila ibn thalatha, isipokuwa kwa mambo matatu: sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea, au ilmu ntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa, au waladun salih, au mtoto mwema. Ndugu zangu Waislamu, sadaka yenye kuendelea kama hivi, unachangia matofali, yatajengewa masjidi. Na mtoto mwema sio mtoto mwema tu mtaani, anayeonesha wema, anaowathamini wazazi wake, baba yake na mama yake na jamii anayoishi. Na elimu yenye kuendelea ni ile elimu ambayo wewe utasoma na utaenda kumfundisha mwanadamu mwenzako, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusoma Qur'ani na atakayofundisha ndio mbora katika Uislamu.